BM Creative.
Haya, haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Maovu yana
Naomba unisamehe. Yule mdada sina mahusiano naye kabisa kabisa kabisa. Na hata siku ile ulivyotukuta tukishikana shikana pale, yule dada alikuja kuniazima simu nyumbani, simu yangu ndogo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumuomba simu yangu, kwa hiyo yeye alikuwa hataki.
Kwa hiyo Pino, unaniona mimi ni mtoto mdogo sana kiasi hicho eh? Yaani unadhani labda unaweza ukanidanganya tu unavyojisikia. Mimi nafahamu kila kitu. Alafu yule binti sio mara moja kuja kwako, hata zamani alikuwa anakuja kwako.
Nesa ndio alikuwa anakuja kwangu, ila muda uliokuwa unamwona akiwa anakuja kwangu alikuwa akiifuata hiyo simu, kwa hiyo hakuna kingine kilichokuwa kinatokea.
Simu. Okay, sawa, hamna shida, lakini nataka unielewe kitu kimoja pia. Kujua kwamba ulikuwa na mahusiano naye, haukuwa na mahusiano naye, mimi wala sio shida zangu. Nataka unielewe kwamba sasa hivi mimi kichwa changu kina mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo sitaki kabisa, yani naomba uniache, niache Pino. Tafuta mtu mwingine.
Nesa, usinifanyie hivyo lakini.
Kwa hiyo unataka kuniambia tukiachana na hizi drama zako na ngonjera unazoniigizia, hauna stori nyingine labda? Tusipoteze muda.
Okay, basi naomba unisaidie jambo moja tu kwako, kama utojali.
Mhm.
Basi kama umekataa tuoane, basi naomba tu tuwe wapenzi.
Penzi? Yaani unamaanisha nini yani? Kivipi yani?
Nesa, namaanisha kwamba tuwe kwenye mahusiano ila ya kimapenzi tu mimi na wewe.
Ah, yaani vile unanichekesha. Unajua unachekesha. Yaani swala la ndoa mimi na wewe siko tayari, limeshindikana. Sasa hivi unaniambia mambo ya mahusiano. Unadhani mimi nitakubali? Hebu acha kuchekesha bwana.
Lakini Nesa, jua kabisa mimi nakupenda. Alafu kwa haya yote ninayafanya kwa sababu nakupenda Nesa. Mbona unanifanyia hivyo? Kosa langu liko wapi Nesa?
Unanipenda. Yaani wewe unanipenda mimi. Okay, nashukuru. Lakini unapaswa kujua kwamba swala la mahusiano mimi na wewe haliwezekani. It is impossible.
Ndio.
Safi vipi? Yaani safi kabisa.
Mambo semaje?
Yaani nimefika hapa nilikuwa ndo nataka nikupigia hapa simu.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Wewe acha ndugu yangu, yaani hapa nahisi kichwa changu kina mzigo, tena mzigo mzito, sijui hata naenda kutulia wapi.
Ehe, niambie. Maana wewe haukosagi mambo mapya. Ehe, hebu niambie leo umekuja na nini tena?
Kishiga. Wewe acha tu ndugu yangu. Nimeharibu. Tena ninavyokuambia nimeharibu, yani usizani nimeharibu, nimeharibu sehemu kubwa sana. Huwezi amini, yani kichwa changu hichi kimejaa mambo mengi kiasi kwamba yani nashindwa hata kutafakari vitu vingine. Yani siku yangu ya leo imeharibika, imeharibika kabisa kabisa. Yani wewe acha tu, nimewapoteza wale watoto wote wawili.
Umewapoteza? Mbona nashindwa kukuelewa yani? Mbona yani sentence yako mbona sielewi jinsi ilivyokaa kaa. Hebu niambie. Umewapoteza kina nani?
Yani namaanisha Sunei na Nesa. Wote. Tena isitoshe ningekuwa hata nimewapoteza siku tofauti tofauti, siku moja.
Kivipi?
Kisiga wewe acha tu mwanangu. Unajua nilikuwa na Sunei sehemu tumekaa tunaongea kawaida tu. Pap, katokea Nesa. Nesa alivyofika, yani lile swala sijui alikuwa analijua, sijui yani ilikuwa hata ieleweki. Hapo hapo kamaliza mchezo kila kitu. Kaniambia Pino bwana sikiliza, mimi na wewe tena basi. Hapo hapo Nesa mimi na yeye tumeachana. Nikasema basi sawa, inawezekana basi. Nikarudi tena kwa Sunei, huenda naweza hata nikapata faraja kwa upande wake. Sunei naye alichonijibu, yani kama waliambizana vile. Naye akaniambia hataki hata kuniona mimi na yeye basi. Isitoshe kasepa muda huo huo, yani kwamba anamaanisha hana habari na mimi tena.
Lakini Pino, unakumbuka nilikwambia mambo kwamba haya mambo yana mwisho. Umeona? Nilikwambia kila kitu na nikakukumbusha kwamba bwana, angalia mmoja kati yao, kati ya Sunei au Nesa, ni nani ambaye anakufaa. Uweke naye malengo ili maisha mengine yaendelee, lakini majibu yako ambayo uliyatoa siku ile wewe mwenyewe unayajua. Mpaka nishindwe hata cha kukwambia nikwambie nini.
Sikiliza bwana nikwambie, hapa tutaanza kulaumiana tu. Mimi nilichokujia hapa, mimi nilichokifuata hapa nimefuata msaada kwako. Kwa unanisaidia vipi? Wewe unajua ndo rafiki yangu, hakuna rafiki yangu mwingine zaidi.
Pino, umenigia mtihani mkubwa sana, nimeshindwa hata kutafsiri yani. Anyway, kwanza kabisa ukubali kwamba ushaharibu. Yaani ushayavaba kabisa yani. Cha pili, unatakiwa kwa sasa utulize akili yako tu. Usihangaike na kitu chochote kile. Alafu kingine, pangilia pia mambo yako mengine ya maisha mengine yaendelee. Achana na mambo ya kishenzi chenzi ya kipuuzi haya hayafai. Ili maisha mengine yaendelee. Ukijifanya unajua na ukiendelea na mambo yatakukuta makubwa zaidi ya haya ambayo yamekukuta leo. Najua chakula hakiwezi kupika.
Nakataa, lakini moyo unashangaa, ona
Bwana acha mambo yako. Basi poa mwanangu, tutaonana hata baadaye. Siku nyingine.
Poa poa.
mwili unataka kuwa na wewe, na si sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara mambo tafarani.
Nesa,
Madam.
natumaini mambo yameenda kama tulivyopanga, si ndio?
Ndiyo madam, kila kitu kimeenda sawa na mambo yote yamekamilika.
Wow. Yaani kiukweli Nesa, kila panavyokucha unazidi kunifurahisha. Yaani utendaji wako wa kazi unanifurahisha sana. Na ninakuahidi nitakubadilishia maisha kwa kiwango kikubwa sana.
Madam, mi nashukuru sana. Nashukuru madam. Madam, tayari.
Lakini yule mtoto si unamfahamu lakini.
Nampata babu. Mbona yule anakuja sana home?
Yaani wewe acha tu. Kiukweli mimi nampenda sana. Lakini sasa namuona siku hizi kabadilika sana. Isitoshe tumepanga mipango naye mingi sana. Lakini tangia apate tu kazi kwa sister yako, kwa kweli kabadilika sana. Tena sana. Yaani ninavyokuambia sana ni zaidi ya sana.
Kivipi?
Tulipanga tuoane kabisa. Lakini sasa hivi ukimgusia habari za ndoa hataki kabisa. Yaani hataki kabisa hayo masuala. Au kuna mtu kampata huko pembeni labda ambaye anamshawishi shawishi mpaka sasa hivi anafikia hatua hii.
Da. Kwa kweli mimi hilo jambo ndugu yangu siwezi kujua kabisa kama amepata mtu huko ofisini, kwa sababu mimi mwenyewe na mambo ya ofisini ni vitu viwili tofauti. Yaani hakuna kitu chochote ninachokijua mimi kuhusu ofisini.
Kiukweli anazingua sana, ananiumiza sana sana, moyo unaniuma sana. Yeye ajue tu.
Sikiliza nikwambie mwanangu, hayo mambo usiyaweke sana kipaumbele, si unanielewa? Kama mtu anakuzingua achana naye, atakupotezea time bure tu.
Lakini jua kabisa ananiumiza sana.
Hey, babu atakuua, achana nao. Yani hey. Basi poa bwana, haina noma.
Ani, mimi nahitaji tu ushirikiano wako kwenye mazungumzo yetu, sawa?
Sawa.
Hivi Ani, wewe unamfahamu vipi Noya?
Ni ndugu aliyekuwa rafiki yangu.
Rafiki yako ni nani na yuko wapi kwa sasa?
Rafiki yangu alikuwa anaitwa Naya, ila kwa sasa ni marehemu.
Hivi ni kweli walikuwa mapacha na Noya?
Ndio.
Na ni kitu gani hasa kilichosababisha kifo chake?
Ajali.
Yaani kuna watu wanadai kwamba ile ajali ilitengenezwa. Wewe umewahi kusikia hizi taarifa labda?
Ndio, niliwahi kusikia sikia.
Unadhani zina ukweli kiasi gani?
Hapana, sifahamu.
Hufahamu kwamba
Kiasi cha huo ukweli.
Okay. Na wewe ulizipataje hizo taarifa kwamba Naya amefariki?
Okay. Alinipigia simu rafiki yangu ambaye kipindi hicho alikuwa huko South Africa, ila pia kwa sasa ni marehemu.
Okay. Yeye pia nini kilimuua?
Alipata shambulio la moyo.
Sawa.
Ni kweli hauna undugu wowote na hii familia.
Hi. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka nikawa hapa?
Huyo pacha wake na Naya, yaani marehemu Noya, alikuchukua wewe toka ukiwa mtoto mdogo kwenye kituo cha kulelea yatima, yaani Afrika Kusini.
Mbona huyu dada anasema huyo pacha wake yupo, eh? Na anasema ni sister na anadai Muda sio mwingi atarudi.
Huo ulikuwa ni mpango wake wa kuendelea kuficha ukweli wake.
Ila wewe unavyoona atapona kweli kwenye hii kesi?
Sijui, tusubiri tu sheria ifuate mkondo wake.
Sawa, kufa kufaana.
Unamaanisha nini?
Hamna kitu, ni hivyo tu.
Sawa.
Nimekuita hapa nikueleze juu ya Noya, maana mimi naona maisha yangu yameishia hapa. Noya si mtu mzuri. Noya ndo alosababisha kifo cha pacha wake ili apate mali alizoachiwa pacha wake na mumewe mzungu, huku mtoto wao akiishi naye na kuwadanganya watu ni mdogo wake. Kumbe ndo mlisi wa zile mali, na akijua mtu yoyote anayetaka kujua siri hii basi ummaliza. Ila sasa
Madam, dadani, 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 dadani. Dadani.
Noya, listen to me very carefully. Ninachotaka kukisikia kutoka kwako ni wewe kuniambia ukweli wote. Ni nani amehusika kwenye kifo cha ndugu yako Naya? Ni nani?
Naya kifo chake kimesababishwa na ajali. Ndicho ninachokijua na si vinginevyo.
Ajali. Okay. Na unaweza kuniambia ni kwa nini uliamua kumuua Shanara? Kwa nini? Noya, niangalie usoni na unijibu maswali yangu. Ni kwa nini uliamua kumuua Shanara?
Nesa, unajua haya mambo yanazungumzika. Hem, tukae chini tuongee, tulimalize hili swala. Okay.
Mimi nitakupatia pesa kiasi chochote utakachohitaji, hata kama ni milioni 100.
Hey, stop it. Noya, mi nakuuliza maswali, unaniambia mambo ya pesa. Yaani unazungumzia pesa hapa? Sikiliza. Najua hizo pesa ndo zilizokufanya wewe ukamuua yule mzungu mume wa ndugu yako, sio? Ha?
Nesa, hebu nielewe basi. Ni kweli kabisa mimi nitakupatia hiyo pesa. Tuyamalize.
Madam Noya. Mimi Nesa, mimi hapa kamwe siwezi kushiriki kwenye hizo pesa za laana, na hicho kitu sahau kabisa. Na nataka nikwambie kitu, ili jambo utaenda kulijibia mahakamani. Hicho kitu nakuhakikishia kabisa, utaenda kujibu mahakamani.
Ogopa kitu gani? Au viongozi wenyewe kila siku wanachukua rushwa, na wakijua huu kuhusu mchongo wanaweza kukuzunguka na kuchukua na kupoteza mazima.
Lupa, mimi Nesa, kama nimeandikiwa kupotelea hivyo nitapotea, lakini la sijaandikiwa, never, siwezi kupotea. Si unanielewa?
Hivi unafanya kazi ili kupata nini?
Lupa, kwa hiyo unataka mimi nitoke hapa nikachukue rushwa, sio?
Sasa unaogopa nini? Au wakubwa zako kila siku wanachukua rushwa?
Mimi Nesa, kama nimeandikiwa kupotelea hivyo nitapotea, lakini la sijaandikiwa, never, siwezi kupotea. Si unanielewa?
Wewe unaogopa kitu gani?
Kwa hiyo ndo nikachukue rushwa?
Acha ushamba huo.
Yaani Lupa, mimi naongelea kazi, we unasema ushamba. Okay, niache niendelee na ushamba wangu.
Shangaa, mbona siamini, mpaka naogopa unachonifanyia wewe, mbona siamini, mpaka naogopa waitunai.
Halo? Sasa kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Sawa. Kwa hiyo kwa hayo maelezo yako wewe unataka mimi nikupe jibu gani labda? Sikiliza Lupa, nikwambie. Haya mimi ni maamuzi yangu. Haupaswi kabisa kunichagulia cha kufanya. Alafu usinisaidie kuamua, sawa? Ipi? Tafadhali naomba uniache nifanye majukumu yangu. Basi.
Mbona haipatikani, maovu yanazidi duniani, nashangaa, nashangaa, mbona siamini, mpaka naogopa unachonifanyia wewe, mbona siamini, mpaka naogopa wai tunaishi hivi, mbona siamini, mpaka naogopa santa mwamini nani?
Dada, ni kweli uliamua kuniua? Shanara, hayo tumeshaongea, ameshaisha. Eh? Nakuomba unisamehe kwa yote.
Hapana dada, nimeishi na wewe kwa miaka yote nikikuamini kama ndugu yangu, kumbe wewe jamani.
Macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka,
Wewe hata usijali, hauna kabisa sababu ya kulaumu wala kulalamika.
Wewe acha tu, kila kitu kitakuwa sawa. Sikiliza, hayo yaliyopita yamepita. Lengo langu mimi ilikuwa kufahamu ukweli na uhalisia wa mambo yanayoendelea. Mengine hayo mimi naona hayakuhusu kabisa. Acha tu sheria itapata mkondo wake na kila kitu kitakuwa sawa. Naomba tu unisubiri hapo mara moja, sawa?
Hii kesi ni sheria. Pia wewe una uwezo wa kuimaliza hii kesi. Kwa hiyo nakuomba, usifanye kuwa kubwa, tulimalize hili swala.
Kila siku vita. Sababu ni nini? Mapenzi au mali? Kipi kitashinda? Moyo una siri kubwa.
Unayaona haya ni madogo Noea?
Umdhanie hivi, kumbe sivyo.
Yaani unaona kabisa haya mambo ni madogo kiasi hicho.
Umuonaye hivi, kumbe sivyo.
Umesababisha vifo vya watu wangapi Noea? Angalia, umemuua Anie, umemuua Ponce kwa sumu. Japokuwa Ponce hakulengwa kuuawa, ila alikufa kwa sababu alifanya makosa kujaribia nguo yenye sumu ambayo alikuwa akimpelekea Anie aliopewa na Tibo. Ponce naye ungemuua pia hata kama asingeuawa. Ulipanga kumuua kwa sumu kupitia mimi. Yote haya huoni kama yana uzito, yaani huoni ukubwa wake, afu unaniambia tuyamalize. Are you serious?
Hebu nisikilize tafadhali, tulimalize hili swala. Shida nini? Kama tatizo ni pesa niliyokuambia ni kidogo, mimi niko tayari kukuongezea. Haki ya Mungu tena nakuongezea. Wewe niambie tu ni kiasi gani unahitaji.
Madam Noea. Inaonekana madam na pesa nyingi sana eh?
Sio hivyo Nesa, sina maana hiyo. Mimi nahitaji hili swala liishe Nesa. Please, nakuomba.
Okay. Kama unataka hili jambo liishe, basi subiri maelekezo.
Kila siku vita. Sababu ni nini? Mapenzi au mali? Kipi kitashinda? Moyo una siri kubwa. Umdhanie hivi, kumbe sivyo. Umuonaye hivi, kumbe sivyo.
Nani atajua kuwa mimi